Fichua wahalifu. Salihina. Salihina. Salihina ni mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anajifanya ni mzuri mbele ya watu, lakini kule ndani ni mwovu. Wakati ambapo yuko hadharani ni mwovu. Kwa hivyo ni mnafiki kwa sababu anajitia uzuri wa kiongozi. Anajitia uzuri wa kiongozi, kumbe analagua miadarati. Pili ni laghai. Laghai ni mtu ambaye anawalaghai watu ili kufaidika. Anatumia nafasi yake kama kiongozi kulagua miadarati. Anatumia nafasi yake kama kiongozi kulagua miadarati. Ni dhalimu. Anampiga msimulizi viboko 10. Anampiga msimulizi viboko 10 kwa kusimama na yule msichana. Kwa hivyo ni dhalimu, ni mwenye tamaa, ana tamaa sana. Tamaa ni pale unataka kitu kupita kiasi, ana tamaa. Ana tamaa ya kumlaza Bisho licha ya kujua ana mume. Kwa hivyo ana tamaa ya kimapenzi pale. Ukiwa na tamaa ya kimapenzi ni pale uridhiki na wewe mwenyewe, lazima uhusiane na mke wa mwingine au lazima uende uwe na jicho nje ya ndoa. Kwa hivyo ana tamaa ya kumlaza Bisho licha ya kujua ana mume. Ni mzinzi. Mzinzi ni mtu ambaye anahusiana na mke wa wenyewe, mzinzi. Anasakata rumba na Bisho. Anasakata rumba na Bisho na kufanya mapenzi naye. Anasakata rumba na Bisho na kufanya mapenzi naye, ilhali ni mke wa wenyewe. Ni msaliti. Anawasaliti wanakijiji kwa kuendeleza uhalifu. Anasema hakuna kutumia miadarati, ilhali ndiye anauza ile miadarati. Kwa hivyo anasaliti wanakijiji kwa kuendeleza uhalifu. Umuhimu wa salihina. Umuhimu wa salihina ni kielelezo cha uozo katika jamii, na utapeana mfano pale uozo anaendelea, anafanya mapenzi na mke wa wenyewe, au unasema kuwa analagua miadarati. Kwa hivyo anaendeleza uozo katika jamii, yaani mambo yale ya maovu katika jamii. Ni kiwakilishi cha mila zilizopitwa na wakati. Ni kiwakilishi cha mila zilizopitwa na wakati, kwa sababu yeye anasema pale kuna mizimu. Mzimu ni kiwakilishi cha mila zilizopitwa na wakati. Kumbuka hizi mila zinawaangamiza wanajamii. Pia kupitia kwake tunaona viongozi waovu katika jamii. Kupitia kwake tunaona viongozi waovu katika jamii.